Hii hapa ni Infinix Hot 60 Pro, simu ya mwaka 2025 kwa bei ya chini kabisa. Inatoa sifa sita muhimu zinazozidi hata Galaxy A16 ya Samsung. Inakupa RAM kubwa, kioo chenye refresh rate ya juu, betri ya kudumu, kamera safi na AI ya kisasa, vyote kwa bei isiyozidi 400,000. Kama unatafuta simu ya bajeti yenye uwezo mkubwa, fuatilia video hii hadi mwisho, utashangaa. Tukianza na muundo na uimara wa bodi. Infinix Hot 60 Pro ni simu yenye kimo kirefu ikiwa na skrini ya inchi 6.78 ambayo inatoa muonekano mpana kwa mtumiaji. Bodi ya simu imeundwa kwa umbo la kisasa lenye kona za mviringo zinazosaidia kushika simu vizuri mkononi. Kwa upande wa uimara, simu hii inalindwa na cheti cha kuzuia maji aina ya IP64, ikimaanisha inaweza kustahimili kunyunyuziwa maji bila kuharibika. Pia skrini yake imetengenezwa na kioo cha Corning Gorilla Glass 7i ambayo ni kinga imara dhidi ya mikwaruzo na kudondoka kwenye kimo kifupi. Kwa mujibu wa Infinix, kioo hiki kinaweza kuhimili kudondoshwa kutoka urefu wa hadi mita 1.5 bila kupasuka kirahisi. Bei rasmi ya Infinix Hot 60 Pro kwa hapa Tanzania ni takriban shilingi 400,000. Kwa bei hii unapata simu yenye hifadhi ya ndani, yani storage ya GB 128 na RAM ya GB 8 ambayo ni kubwa kwa simu ya bajeti hii. Kila toleo la Infinix 60 Pro inakuja na RAM ya ukubwa huo GB 8 bila tofauti kati ya matoleo mengine. RAM kubwa kama hii inakuwezesha kufungua na kutumia app nyingi kwa wakati mmoja bila simu kuganda ama kwenda kwa taratibu. Hii ni hatua kubwa kwa watumiaji wanaopenda multitasking, gaming au kutumia apps nzito kama TikTok, Instagram na Chrome kwa pamoja. Tuangalie upande wa utendaji. Infinix Hot 60 Pro inatoa utendaji wa wastani unaokidhi mahitaji ya kila siku, hasa unapofungua app nyingi kwa wakati mmoja. Simu hii inaendeshwa na prosesa ya MediaTek Helio G200 ambayo ni prosesa ya kizazi kipya inayolenga uwiano kati ya nguvu ya matumizi na ubora wa nishati, yani utunzaji wa chaji kwa muda mrefu. Helio G200 imeundwa kwa mfumo wa CPU 8 ambao unafahamika kama octa cores, ambapo core mbili zenye nguvu zinatumia muundo wa Cortex A76. Hizi hufanya kazi nzito kama gaming na kufungua application nyingi kwa wakati mmoja, yani multitasking. Hii inaiwezesha simu kufanya kazi kwa kasi nzuri katika matumizi ya kawaida kama TikTok, WhatsApp, Instagram, hata kutumia app kadhaa kwa pamoja. Hata hivyo, kama unapenda kucheza game nzito kama PUBG, PUBG Mobile, utahitaji kucheza kwa settings za kati, yani medium graphics settings, ili kuzuia simu kupata moto sana ama kuwa na utakwenda kwa taratibu. Kuhusu ubora wa kioo, Infinix Hot 60 Pro imeboreshwa kwa kioo cha aina ya AMOLED ambacho kinajulikana kwa rangi angavu na weusi wa kina, yani deep blacks. Kioo hiki kina refresh rate ya hadi 144 Hz ambacho ni kiwango cha juu sana kwa simu ya bajeti hii. Refresh rate hii inafanya kila mguso, yani touching, kuwa mwepesi na laini, hasa unapokuwa una scroll kwenye menu au ukiwa unacheza magame ama pia ukiwa unatazama videos. Kwa upande wa uangavu, kioo cha Hot 60 Pro kinafika hadi nits 1600, kiwango ambacho kinatosha kuonyesha maudhui ya skrini vizuri hata ukiwa chini ya jua kali. Hii inaifanya kuwa simu nzuri kwa matumizi ya nje kama kusoma, kupiga picha au kutumia apps ukiwa kwenye mwanga wa moja kwa moja. Tukija kwenye uwezo wa chaji na betri, Infinix Hot 60 Pro inakuja na betri kubwa ya miliampia 5160 inayokupa nguvu ya kutumia simu yako kwa muda mrefu bila wasiwasi wa kukosa chaji. Kwa upande wa chaji, simu hii ina teknolojia ya fast charging ya wati 45 inayoweza kujaza betri kwa dakika takriban 65 tu kutoka 0 hadi asilimia 100. Hii ina maana hautopoteza muda mwingi kusubiri simu ijae. Ina chaji haraka, iko tayari kuendelea na kazi zako. Kwa matumizi ya kawaida kama kuperuzi intaneti, mitandao ya kijamii na kutazama video, betri hudumu kwa wastani wa masaa 12.
mfululizo. Kwenye ubora wa software, Infinix Hot 60 Pro inakuja ikiwa inaendeshwa na mfumo wa kisasa wa XOS 15 uliowekwa juu ya Android 15. XOS 15 umejaa mifumo mingi ya kisasa ya AI, yani artificial intelligence, inayorahisisha matumizi ya kila siku ya simu. Miongoni mwa vipengele vyake vya kipekee ni AI Image Eraser. Hii inakusudia kuondoa vitu usivyovitaka kwenye picha zako kwa urahisi na bila kutumia app za ziada. Kingine ni Circle to Search. Mfumo huu unakuwezesha kuzungusha duara kwenye kitu chochote kilicho kwenye picha au screen na kisha kupata taarifa zake moja kwa moja kupitia Google. Kuna AI Writer. Kipengele hiki kinakuwezesha kufupisha maudhui ya document au maandiko marefu kwa mtindo wa haraka, jambo linalofaa kwa matumizi ya wanafunzi, waandishi na watumiaji wa kila siku. Kwa ujumla, XOS ni mfumo unaolenga kuongeza urahisi, kasi na ubunifu kwenye matumizi ya simu. Vipi, unaionaje simu? Kama bajeti yake inakidhi kiwango cha pesa ambacho unacho, basi ni SimuNzuri, unaweza ukainunua kwa sasa. Tunaomba usubscribe kwenye channel yetu ili upate elimu kuhusu simu na uweze kujua ni simu ipi sahihi inayokufaa kwa matumizi yako na kwa bajeti yako ambayo uko nayo. Kwa heri.